Wameenda wapi?
Kai eshomoita?
Wamefanya nini?
Kanyoo etaasa?
Kanyoo itaasa Enkai ninche?
Mungu amewatendea nini?
Na kanyoo pee kiomon?
Na ni kwa nini tunaomba?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio nataka.
Na ina baa eyieu.
Ili tukianza maombi.
Maombi.
Sasa fikiria sasa katika maisha yako.
Hebu fikiria katika maisha ino.
Tuikorarunda munot siadi.
Rudisha mawazo yako nyuma.
Kanyoo ina natanya epuku teeyie?
Hii ni nini ambayo imekataa kutoka kwako?
Kanyoo ina nataa sugu teeyie?
Hii ni nini ambayo imekuwa sugu kwako?
Kanyoo ina natanya king'uaa?
Hii ni nini ambayo imekosa kutoka?
Ina nataa enyamali teyie?
Ambayo imekuwa shida kwako?
Ketejo Yesu mepuku maakitupukoko.
Yesu amesema haitoki mpaka ufunge maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapoenda kuanza maombi, nikiata ntokitin nikipuo aidil.
Metaa tenikipuo aiteru enkomono, tuko na mambo ambayo tunadili naye.
Na nilisema kuna watu ambaye sitawaacha.
Nejo nchere ketii iltung'anak melo aing'ua ninche.
Etii iltung'anak lemeeta natung'uayie tina rishata.
Kuna watu ambao hawezi kuacha katika hiyo nafasi.
Kwa hivyo ninaomba ketii
Metaa keomon wako
ayiolo ntae muj, metii obo lemayiolo.
anajua vizuri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Metii obo.
Hakuna moja.
Kwa hivyo nikikwambia ya kwamba tuanze pamoja na wewe,
Metaa tenikijoki maiteru tenebo oyie, etonyorrakino.
kubaliana na mimi. Amu entoki nayieu nitum.
Maana kuna kitu ambacho nataka upate.
Amen.
Amen.
Mimi si mtu wa kutafuta pesa.
Metaa maa oltung'ani ninye oing'orung'oru mpisai,
Mimi ni mtu ambaye nataka ubarikiwe.
oltung'ani oyieu naa nikimayiani.
Ne nikimayiani na mayiani sina.
Na utakapobarikiwa hata imebarikiwa.
Tapala matang'asa nanu aton tena pukunoto ake.
Tang'asa wacha tu kwanza akae katika hii hali.
Lakini wewe pata kile ambacho unahitajika.
Kake inoto ina toki kwanza naishiakinore piitum.
Nejo Yesu nchere.
Yesu akasema
Nejo kake mepuku enaijo ena mee tenkomono o tempukoroto.
jambo hili hawezi kutoka ila kwa kufunga na kuomba.
Iyiolo ina natanya epuku teyie.
Wewe unajua kila haistahili.
Ketii nkutokitin nidolta teboo natanyita ake esidanu.
Kuna tu vitu ambayo umeona haiwezekani
Netoomonoki kake etanyita ake ibelekenya.
na umeomba kabisa lakini imekataa kubadilika.
Sasa Yesu anatuambia ya kwamba asitoki mpaka ufunge.
Nejoki naa yiok Yesu mepuku naa kuna mpaka neen enkomono.
Number 2, macho yako ya roho ifunguliwe.
Na eniare mpaka naa sii nebolo nkonyek oltau lino.
Eroruata era taata pee kiboli nkonyek.
Hiyo ni hatua ya pili. Ufunguliwe macho.
Mee kuna.
Si za mwili.
Nora.
Macho ya roho.
Nisomee Zaburi 119, Zaburi inakufumbua macho ya roho ili uweze kuyaona.
Ntoki naasi enkomono naa kekibol nkonyek naajo noltau pee itum atadua.
Si haya ambayo tunatumia hizi, lakini inahitajika katika uweze kuona katika macho ya roho.
Mee kuna onyek osesen ake oduo. Kake keyieuni naa ning'orisho adolisho tiatua nkonyek oltau.
Macho ya roho yanakuonesha yale yanayofanyika katika ulimwengu.
Ore nkonyek oltau naa kiutaki nena nindim atadua tiatua olosho lenkiyang'et.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo inahitajika ili uweze kuwa katika maombi,
Metaa keyieuni pee itum atijing'a atua enkomono pee kibol Enkai nkonyek.
ili Mungu akufumbue macho. Sema amen.
Amen.
Open my eyes that I may behold wondrous things out of the law.
Nejo taboloki nkonyek ainei pee atum atadua nena baa natii atua nkitanapat inonok.
Oh, yeli.
Ketijing'ua naa
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema niweze kuyaona sheria.
peyie atum atadua nkitanapat inonok.
Open my eyes.
Toboloki nkonyek ainei.
Tabolo nkonyek ainei oltau.
Fungua macho yangu.
Kwa hivyo Daudi alikuwa anatamani afunguliwe macho ya roho.
Metaa ore apa Daudi keng'uarrita apa pee eboli nkonyek oltau.
Kufunguliwa macho ya roho, hautaweza kupanda gari ambayo iko na ajali,
Ore ake pee kiboli nkonyek naajo noltau, miidim atekeda engarri nalo atum ajali.
kwa sababu roho atazungumza na wewe.
Amu ore oltau naa kirorie oltau.
Kwa hivyo mpaka iwe katika maombi.
Metaa mpaka naa nitii atua enkomono.
Sasa mambo kama yale, maswali kama yale, utaweza kupatiana namna gani kwa Mungu?
Ore imbaa naijo nena, ore enkikilikuanata naijo nena, naa indim atoliki Enkai ina pukunoto.
Kainko pinchooyo ntokitin naijo nena tenimitii dukuya Olaitoriani?
Unawezaje kueleza Mungu mambo kama hayo kama uko katika maombi?
Kwa sababu maombi ni mazungumzo ya mtu na Mungu.
Amu ore enkomono enkiroroto oltung'ani wenkai.
Mazungumzo.
Enkiroroto.
Kwa hivyo wakati unapochukua nafasi
Metaa ore ake enkata pookin nilo aya erishata
katika kufanya ibada, hiyo ni mazungumzo yako na Mungu.
alo aas ibada. Ore nena naa enkiroroto iyie tenebo wenkai.
Unamwambia karibu tuseme na wewe.
Naa iyie shomo oo mairoro.
Oh.
Njoo tuzungumze.
Na amesema katika kitabu cha Isaya, njoo tusemezane.
Nejo tiatua embuku e Isaya, ou mairoro.
Mungu anawapenda.
Kenyor iyiok Enkai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, njoo tusemezane.
Nejo ou mairoro.
Kwa nini Mungu anaitisha mkutano yako na wewe?
Kanyoo peeyieu Enkai entumo ino?
Yako na yeye?
Kanyoo peeyieu Enkai entumo ino tenebo oninye?
Inamaanisha kuna vitu anataka akuambie katika Sauti ya upole.
Itodolu ajo Ketii imbaa naishiakinore piilo aliki tortoilo lemborran.
Amen.
Amen.
Hatua ya tatu ambayo ninazungumzia
Ore enieuni imbaa naloito aimaki,
ni sijui ni
yani piibelekenyi.
sema amen.
Amen.
Kubadilishwa mwili wako.
Aibelekeny osesen lino.
Hebu ngoja tusikie katika, nisomee katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa nemeero sinkolio.
Hizo nena baa ambayo nyimbo haiui.
Sifa haiui ile.
Meer osinkolio.
Sadaka ukitoa haiui ile.
Ore olasar nemeer.
No.
Nemeer.
Kile ambacho inaua aina ile ni kukaa katika maombi.
Ore pookin naar nena pukunot naa piiton tiatua enkomono.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kukaa katika maombi.
Aton tiatua enkomono.
Anasema uweni ili miili zenu zitiishwe.
Nejo antaar pee ore iseseni linyi nejo peetum atosidana.
Peetum iseseni linyi atosidana.
Yaani miili ikapate kuwa mzuri.
Ukitaka kuyafinya hayo yakose nguvu katika maisha yako,
Teniyieu nirony nena peelau engolon tiatua iyie,
kuwa mtu wa kupenda ibada.
no itaa oltung'ani onyor ibada.
Penda ibada.
Tonyorra ibada.
Penda ibada.
Tonyorra ibada.
Jana nilipokuwa nikisoma haya maandiko usiku,
Ore ng'ole isumita kulo sirat kewarie,
na Mungu akanionyesha kwamba mekure idipita na ibada enkolong nabo.
Mungu akamwonyesha kwamba hii ibada ya siku moja haitoshi.
Naona kama ibada hii imekuwa ndogo sana.
Unaona ajo ore ena ibada imekuwa kidogo sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haitutoshi kabisa.
Mekure idip iyiok.
Pi kigira ake duo aifinyakino lakini haitutoshi.
Mekure. Kigira kuduo aironyakino lakini kake mitosha yiok.
Kake tajua vile tutafanya
Lakini kake kiyiolou ake enikias.
kufanya ibada.
Aas ibada.
Tedukuya Olaitoriani.
Kufanya ibada mbele za Mungu, kuzungumza na Mungu.
Airorie Enkai. Niliki Enkai nena naaranyita ping'uaa
Unamwambia Mungu hizo ambayo umeshindwa kuacha
katika maombi.
tiatua enkomono.
Ukitaka yatoke, yafunjwe, ni maombi.
Teniyieu nepuku peegili enkomono ake.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo ninaomba sana hii isikupite na itakuwa msaada kwako.
Metaa kemon ena oleng pee mikilo ake aim. Naa kelo aaku eretoto teeyie.
Hatua ya 4, maombi ni njia ya kupokea.
Ore eniong'uan, ore enkomono naa enkoitoi ning'amunye.
Kenkoitoi, ore enkomono naa enkoitoi ning'amunye nena nikisiligie Olaitoriani.
Maombi ni njia ya kupokea yale ambayo Mungu
Alafu kuna vitu viwili ambavyo ninaiweka juu ya hii iwe nzito.
amekupatia. Ketii mbaa are naalo apik enewueji piiroshi.
Uikumbuke nilipokuwa nikifundisha tunaitwa Roho Mtakatifu,
Tadamu siiyie kinteng'ena shumata Enkiyang'et Sinyati
kwamba ni yeye ndio msaidizi.
ajo ninye olaretoni.
Paulo anasema ni msaidizi katika udhaifu wetu.
Nejo Paulo, nejo olaretoni tiatua enchalan ang pookin.
Kwa hivyo uyakumbuke haya.
Metaa tadamu kuna.
Haya yote hautayaweza pasipo na Roho Mtakatifu.
Ore kuna pookin milo aidimu mpaka netii Enkiyang'et Sinyati.
Na ni nini inaweza ikaleta Roho Mtakatifu?
Naa kanyoo naidim ayau Enkiyang'et Sinyati?
Maana Roho Mtakatifu ni wa kubembelezwa.
Amu ore Enkiyang'et Sinyati naa enolejilejita.
Roho Mtakatifu ni mtu ambaye anakaa mahali pazuri.
Naa empukunoto nailejileji.
Kile ambacho inafanya Roho Mtakatifu aingilie kati
Ore enaisho Enkiyang'et Sinyati peejing'aki
ni utakaso.
naa enkitisinyata.
Kutubu.
Airridu, airridu.
Kutubu. Aindung'o.
Kutubu dhambi.
Lintobir kewon tedukuya Olaitoriani.
Unajitengeneza mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu anaingilia hiyo nafasi, maana anapenda pahali ambapo piko sawa.
Metaa ore Enkiyang'et Sinyati nejo nejing'aki ina rishata. Amu kenyor ewueji nara sidai.
Kwa hivyo tusome katika kitabu cha Marko 11,
Metaa maisoma Mariko 11
11, 11:24.
11:24. Aidilore ndamunot inonok.
Maana shetani huanga anapitia mawazo ikuonyeshe kuwa haifanyiki,
Amu ore oloirirua naa ndamunot ejing. Naa pee kintodol ajo meesa.
lakini unapodeal na mawazo ya kwamba kile ambacho ninaomba nitayapokea, maana ni ahadi ya Mungu.
Kake ore ake piilo aipambanare ndamunot ajo ore ina toki nagira aomonu naa lasima paalo ang'amaa amu empukunoto amu enkisiligata Enkai.
Anasema hayo ambayo mnaomba, aminini kwamba mmeyapokea.
Nejo ore nena nigirara aomonu aruko nchere ajo itang'amaitie.
Nilikuwa nafundisha hapa siku nyingine na nikawapatia mfano ya watu wawili ambayo wameenda kwa maombi.
Iteng'enita nabo olong iyiok tene nisho yiok enkitanyanyukoto oltung'anak aare. Iltung'anak oshomoita enkomono.
Mtu mwingine akamwambia ndugu yake, twende tukaombe kwa sababu ya mvua.
Nejoki likae tung'ani olalashe, maape aomonu tenkaraki enchan.
Na watu wawili wakaenda.
Nepuo kulo lewa aare.
Walipoenda, kuna mmoja alichora kitu like duara,
Ore ake peepuo, etii oltung'ani oichora asir enkop nitasho te katikati nisho Enkai enashe.
akasimama hapo katikati na akashukuru.
Ore ake peisho Enkai enashe nejo amen.
Aliposhukuru akasema amen.
Akamwambia twende.
Nejoki maape.
Nibelekenya yako.
Wakarudi.
Walipofika nyumbani, anamuuliza, hii safari yote ni ya nini?
Ore ake peebaya ang' nikilikuan, kamaa ena safari pookin kenenyoo?
Mimi nilikuwa najua tutaenda kuomba na kufunga na kufanya nini.
Ayiolo duo nanu ajo kipuoito aen enkomono nikipuo apuku.
Akamwambia vile tumetoka kwenda kwa sababu ya mvua,
Nejoki ore ake duo ena nikimpang'aa aapuo tenkaraki enchan, kidipa duo Enkai atayiolo ina.
Mungu ameshajua. Kwa hivyo mimi nilikuwa naenda kushukuru kwa sababu tumepokea mvua.
Metaa kaloito duo ake nanu alo aisho Enkai enashe amu kindipa atang'amai.
Naona sasa.
Nining' ng'urai siyie.
Kwa hivyo vitu vingine unapoomba kule kusema amen, hakikisha umeyapokea.
Ore kulie tokitin, ore ake piomon, ore ake piijo amen, tanyorrai ajo itang'amayie.
Alafu unatoka na furaha ya kwamba umeyapokea.
Nipuku alo tenchipai nchere ajo katang'amayie.
Hayo ndio yanatakiwa katika maombi.
Nena baa eyieuni tenkomono.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unatoka na roho ya furaha.
Nilo iyata oltau lenchipai.
Anasema ya kwamba yote myaombayo
Nejo ore pookin nigira aomonu,
aminini ya kwamba mumeyapokea.
aruko ajo itang'amaitie.
Kwa hivyo unapoenda mbele za Mungu, hakikisha
Metaa ore iloito dukuya Enkai, tonyorrai, tonyorrai.
kitu ya kwanza, Roho Mtakatifu amechukua nafasi.
Ore entoki edukuya ajo keewa Enkiyang'et Sinyati erishata.
Ya pili, kamilisha imani yako ya kwamba kile ambacho unaenda kuomba
Ore eniare, shomo ntabai enkirukoto ino. Ajo ore ina pookin ina niloito aomon naa ilo ang'amaa.
utayapokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwana sio longa tahera na kimugiro ya kofi.
Naa tenegira aimug tuguto.
Mitahera, usikae karibu na mtu anasingizia
Milo ake anyorraa atahara oltung'ani emugito. Nikipuku kishipa ajo ore najo naawua yiok naa kitang'amaitie.
ya kwamba kile ambacho imetuleta tumeyapokea. Sasa wewe unakuja lisali moja na umesifu 30 minutes.
Ailotu iyie esaa nabo. Metaa kijito ore eniong'uan naa
Hatua ya nne ni kwamba kupokea yale unayoyahitaji.
ang'amaa nena tokitin niyieu.
Hatua ya tano,
Ore eneimiet,
ya sita ni kwamba
ore eneimiet eneile naa
hatua ya tano
ore eneimiet
inasema inatengeneza mtu
nejo naa itobir oltung'ani, inatengeneza mtu,
kintobir mintoki aaku iyie ake openy.
hautakuwa ni wewe tu.
Kwa hivyo unapokuwa katika maombi, kuna kile ambacho maombi huwa inafanya,
Metaa tenilo aaku tiatua enkomono, ketii imbaa oshi naas enkomono aikintobir,
inakutengeneza, inakufanya mtu mwingine tofauti.
nikintobir aaku olikae tung'ani.
Hebu tuangalie kitabu cha Matendo
Ng'ura sii embuku Oisat Orkipaareta, Yesat Matendo.
ya Sara Kebale. Nakimbia nione kama nimesema ya kwamba kuna watu ambaye sitakubali
Tadamu sii ajo etejo etii iltung'anak naa melo anyorraa pee epuo alau.
wakose. Wako.
Etii.
Unajua maombi
Yiolo ajo ore enkomono
ni kama kutengeneza safari ya maisha yako.
etiu enaa intobirita elototo e maisha ino,
Arerena safari ya marabai.
yaani kuandaa safari yako ya kesho.
Tuseme mwaka ili iwe na manukato
Ore peetum anoto erropili sidai naa lazima peetii enkomono.
ni lazima iwe na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi ndio inatengeneza.
Ore enkomono naa ninye naitobir.
Kwa hivyo tunapofanya ibada kwa sababu ya maombi,
Metaa ore kiasita ibada enkomono,
Mungu anatutengenezea ibada.
egira Enkai aitobiraki yiok ibada, kutengeneza.
Aitobiraki hiyo. Biblia inasema katika hiyo kitabu tu cha Matendo mlango wa 2 mstari wa 47 inasema wakati wanapomsifu Mungu, Mungu anawaponya na kwa kuponywa watu kanisa linaongezeka.
Nejo Biblia tiatua ina buku e Asat 13, 57, nejo ore ake egira aisisa Enkai, nejo nishiunye Enkai. Nejo ore ake tenishiunyeki iltung'anak naa kepona kanisa.
Si kuponywa magonjwa.
Maa aishiunyeki imoyiaritin ata tauja.
No, hata mioyo. Kuna ugonjwa wa moyo.
Etii enkeeya naji enoltau, ketii enkeeya oondamunot, ketii emoyian oonkiyang'eta.
Kuna ugonjwa wa mawazo. Kuna ugonjwa wa mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So wakati watu wanapokuja katika ibada kama hii, Roho Mtakatifu atakapotembea na kufanya operation
Metaa ore egira iltung'anak aponu atua ibada, nelo Enkiyang'et Sinyati alo aas operation, nelo aas imbaa supati,
na kufanya mambo makubwa, kanisa linaongezeka.
ore kanisa nepona.
Si kuongezeka kwa wingi, kuongezeka kuwa na quality.
Maa kepona ake duo tenkumoi, apona peetum muhimu fulani, yaani watu wawe wazuri.
Tesidano iltung'anak. Peeki yiok Enkai iltung'anak sidan.
Mungu atuletea watu wazuri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wingi si tatizo.
Metaa ore enkumoi mee shida ina, moonyonyi ina.
Hiyo hata haijalishi. Watu wawe wengi wawe wachache.
Metaa iltung'anak kuti enaa kumok, kake ore entoki nayieuni
Lakini kile ambacho inahitajika ni watu wanaosimama na roho ya kumwabudu Mungu.
naa iltung'anak oitasho toltau leseremare Enkai.
Ya
Ore
sita inafungua maisha ya mtu.
eneile Kebol maisha oltung'ani.
Inafungua.
Kebol tenikiteenaki ewueji, ore enkomono naa kelaku.
Kama umefungwa mahali, maombi inafungua. Kama umefungwa mahali, kama kuna vitu vimefungwa yako, pengine biashara, pengine kazi, pengine ndoa, yoyote ile, maombi inafungua.
Tenikiteenaki, tenetii imbaa inonok naateenaki, ashu biashara, ashu esiai, ashu enkiama, entoki akeyie pookin, ore enkomono naa kebolu.
Na ndipo nikasema ya kwamba kuna watu ambaye sitaki wabaki hapo.
Nina peetejo etii iltung'anak naa menyorraa peelo aing'uaa.
Nisomee kitabu cha aime ena enata empukoroto nategelua nanu. Nataka karisi. Kwa hivyo kuna kifungu ambacho Mungu hafurahii.
Etii enata nemenyorraa Enkai.
Nimesoma Biblia mahali nimesahau, lakini ni kitabu cha Matendo.
Eeta embuku naisoma embuku easat orkipaareta.
Kuna watu walisema hatutakula wala kunywa mpaka tuue fulani.
Etejo iltung'anak etii iltung'anak ootejo mekinya nemikiok mpaka nikiar oltung'ani oje.
Mera kera iltung'anak oyen petumoki oyen tena wanafunga maombi.
Kuna watu wanafunga maombi ili wapate kuua mtu.
Sijui sasa ile sasa ni Roho Mtakatifu atusaidie ili tuweze kuelewa.
Ore taata tina naa enkiyang'et nalo aret iyiok pikitum aatayiolo.
Maana sasa watakuwa katika mfungo maombi, wanaomba nani?
Amu etii naa atua enata enkomono, kang'ae emonito?
Hiyo tu ni swali.
Ore ina naa swali ake.
Pengine basi atanisaidia tena.
Metaa elelek elo orpastai aretu yiok tine.
Kwa hivyo nejo Biblia, nejo tilo kerei le ile, nejo aime enata empukoroto nategelua nanu, nejo pee elaari iyanat entorroni, nejo neitololong'i nkeenta enchata toomurto, nejo ore loitobonyaki nelaari meshomo, nejo negili pooki shata emurto.
Biblia inasema
Katika maombi,
tenkomono.
madhabahu inavunjwa na maombi,
Ore orperere naa enkomono ake nagil.
laana zote inavunjwa na maombi, maroho zinapigwa na maombi, vita ya ulimwengu wa roho inapigwa na maombi.
Ore oldeket naa orperere naa enkomono ake nagil. Ore enkiyang'eta naa enkomono ake naar. Ore olarrabal lenkiyang'et naa enkomono ake naar.
Ukisoma Danieli, maandiko inasema Danieli alipojua ya kwamba imewekwa sahihi, akaingia chumba chake ikiwa imefunguliwa dirisha kuelekea Yerusalemu.
Tenisum Daniel, nejo Biblia, ore ake peeyiolou Daniel ajo etipikaki ormishire, nejo nebol nejing orgara lenye nebol oldirisha aipirare Jerusalem.
Biblia inasema ya kwamba akapiga maombi mbaya itoke kwa Saul.
Peetum enkiyang'et torrono atung'uai Saul.
Kwa hivyo inahitaji neema ili Mungu akusaidie.
Metaa keyieu empiris pee kitum Enkai atareto.
Kwa hivyo si kupigana vita.
Metaa maa olarrabal ake duo.
Hapana. Ukitaka kupigana vita mzuri.
Tenilo arisho tolarrabal sidai,
Na ndio maana mara mingi vita inapoinuka huwa sisi tunanyamaza.
nina ore toonkatitin pookin, ore olarrabal teninyototo naa lasima pee kintirring'a yiok.
Hatuko radhi kuongea.
Mikira tayari pee kiro.
Kwa sababu tunajua mwenye ataongea mbele yetu.
Amu kiyiolo ajo kang'ae oloito airo tedukuya yiok.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iende chini, iende juu, kuna mwenye anapigana vita kwa nafasi yetu.
Piilep arashu piidou, kiti etii ololo aarisho tolarrabal tenkaraki yiok.
Na ndivyo ulivyo Mkristo.
Naa nejia etiu olairukoni.
Wewe si mtu wa kupigana vita.
Mira iyie oltung'ani oorisho tolarrabal.
Kunaye Mungu anayepigana vita kwa nafasi yako.
Etii Enkai nikilo aarishore tolarrabal tenkaraki kake ore naa peetum erishata peetum ataarisho tenkaraki iyie, mpaka nilo ayiaya tenkomono.
Sasa ili apate nafasi apigane vita kwa nafasi yako, mpaka umwendee katika maombi. Unamwambia nimekuja kwa sababu ya hii na hii na hii na hii, nisaidie maana siyawezi.
Nilo ajoki ninye, kaewuo tenkaraki ena, tenkaraki ena wena wena. Taretoki amu maidimu.
Anachukua nafasi.
Neya Enkai erishata tine.
Kuna mtu ananipata?
Etii oltung'ani otumito?
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo tumesema inafungua yale yaliyofungwa.
Nejo ebolu nena naikenoro.
Kwa hivyo wakati unapoomba, nilifundisha hapa Jumanne
Metaa ore ake imonito. Iteng'enisho apa Jumanne.
maombi ya kuomba ukikaa na maombi ya kuomba ukisimama,
Enkomono niomon itonita, enkomono niomon iloito.
na kuna maombi ya kuomba ukitembea.
Netii sii enkomono niomon iloito.
Hiyo bado ni maombi.
Ore ake nena pookin naa enkomono.
Sasa unanishangaza sasa vile nimefundisha hayo hizo hatua zote, alafu nikupate unaomba dakika 10.
Metaa kigira aing'asiayie oiteng'enisho nena pookin nitoki adol iomonito ildaikani 10.
Utakuja kuniambia tena naomba dakika 10,
Aikilotu aikilikuan ajo kanyoo peeton iomonito dakika 10.
naomba dakika 20, naomba dakika 30.
Ashu kanyoo pigira aomon dakika 20. Oloito aomon dakika 30.
Hizo dakika hata hazitoshi kushukuru Mungu.
Ai midim ninye lelo dakika nigira aisho Enkai enashe.
Kwa hivyo nenda ujipanue katika maombi.
Metaa shomo ntalala kewon tenkomono.
Wacha nimalize tu, alafu nimwalike mchungaji wetu aombe.
Tapala midipa ajito peetum atoomono olairrani peelotu ajo ore ena napishana maombi.
Hatua ya 7, ngomono. Nisomee kitabu cha Esther 4:16
Somaki yiok Esther 4.
ili nimalize.